Mtu mimi sijaua mtu. Sijaua mtu kwa familia baba. Sijaua mtu. Mimi hakuna mtu nimeua. Hakuna mtu nimeua. Hakuna mtu.
Wewe wadaku, hata tujamalizana na Betty Bayo, kuna mwingine hapa tena anakuja na upuzi zingine. Kai, eh? Papa TV. Papa TV. So Papa TV ametoa dada yake kafara. Papa TV dada yake amekufa na niye mwenyewe alituambia hizi story, hata tulikuwa tunajua, tulikuwa tunamfuatilia. Yeye mwenyewe ametuambia, alafu saizi anakuja anaanza kubweka, oh msiniongelee, oh msiseme hii. Nini imeua dada yako? Umetuambia ameumwa na nyoka akakufa. Alafu what? Eh? Guys, welcome sana ndani ya Big TV hapa. Kama ni mara yako ya kwanza subscribe, alafu like, alafu comment. Twende nalo. So guys, bado tunaendelea na story ya nani? Bado tunaendelea na maswali ya Betty Bayo. Papa TV amekuja na ingine. Papa TV amekuja na ingine. Na wacha nikuambie, hakuna siku Freemason itakuacha bure. Hakuna siku. Ni wewe mwenyewe ulikuja ukatuambia umejoin Freemason. Ukatuonyesha sijui ukikunywa madamu pale kwa bahari mkiwa na nani na Chief Bernard. So saizi umekuja ukaposti dada yako sijui nini nini. Kidogo kidogo ukaposti ati nyumba imeanguka. Kwenyu kwa kina Papa TV nyumba ilianguka. Nyumba tu imekaa tu hivi yenyewe tu, nyumba tu imesimama tu hivi. Can you imagine, hakuna mvua, hakuna nini, nyumba ikaboromoka. Puh! Bahati mzuri tu watu walikuwa nje. Hata siku ijepita siku mbili tatu, ndio huyo dada yake anakufa kiajabu ajabu. Alafu hataki mtu uongee. So nyumbani kwao kwenyewe, wachana sisi mwenye hataki tuongee. Nyumbani kwao wenyewe wamemchukia na wamemwambia asikanyage kwa hiyo mazishi. Wamemwambia asijaribu kukanyaga kwa sababu ni yeye ametoa Illuminati. Ni yeye amemtoa sacrifice. Alafu sisi ati hataki tuongelee. Hataki sisi tuseme, hataki sisi tunongonezane, tupeane moshene hapa. Kwa sababu gani? Yeye ametuambia dada ameumwa na nyoka akakufa. Ameandika hapo rest in peace. Eh? Rest in peace. Na sisi kitu tunajua, juzi tu Papa TV ameingia Illuminati. Ameingia Freemason. Ameingia Freemason na mwenyewe akakuja akasema, oh, Freemason hakuna kitu ya bure Freemason, mjue hakuna cha bure Freemason, Freemason sijui lazima utoe pesa, lazima ufanye nini. So wacha nikuambie Papa TV, basi kama hutaki tuongele, basi kama yuko Freemason basi,
Hivi usidhani watu ni wajinga, watu si wajinga. Ati sasa mambo ya Illuminati, wewe sema umeanza biashara ya simto. Hiyo mambo ati sijui sasa umekunywa damu ati uko na pesa tusikuongeleshe. Bwana, wewe umeenda huko Mombasa ushashikana na sijui Chief Bena, sijui Chief Chiatharidha Nyofa. Wewe sasa umeshakuwa mtu wa mwanaume magani? Hebu angalia hii. Hii ni mwanaume mgani huwa anapigwa KC design? Ha? Peleka umalaya huko bwana, sawa? Hizo pesa zako kidogo 40,000 zenye unatutishia nayo bwana. Nyinyi mnajua hiyo Illuminati ama Freemason kweli? Nyinyi? Ha? Ama mnatamani kujoin huko ndio maana mnajifanya hivyo. Bwana, kama mnakulwa matako huko Mombasa, mkulwe matako polepole. Wacheni kutusumbua. Bado tuna
sababu hakuna venye utaingia Freemason ukuje atupate pesa uomoke ya bure. Hakuna cha shetani ya bure. Hata kwa mzee Tupatupa, wimba mzee Tupatupa tuliambiwa shetani anatoa, lakini yake hakuna ya bure, lazima utailipia. Lazima utailipia. So saizi umeambiwa nyumbani usiende. Eh? Na bado sababu the moment umeanza kufanya umefanya kafara. Umefanya maagano. Inaitwa nini? Umefanya kiapo, ukaapa utatumikia ibilisi, shetani, pepo mchafu, mnyamba moto. Eh? Mtu anakunia mawe ngumu. Hiyo ni ujue sasa hapo kuna kitu sasa huwezi jitoa pale. So saizi Papa TV anakuja analia mpaka ananitemea mate na niko kwa naochi hivi tu nasikia mate imenifukia.
Nimechoka na nyinyi. Mimi nataka tu kuambia tu kweli, mimi nimechoka na nyinyi. Sasa eti hata mtu hata kufa kwa familia mnaanza kusema ati ni mimi nimeua. Mimi angalie, fanyeni hivi kama mnaona mimi kwani kila kitu kifanyika kwa familia yetu ati mimi nimeua mtu? Kwani Mr. mnanichukua aje? Nani aliwaambia Freemason anaua watu? Nani aliwaambia Freemason ni kitu ya kuua watu? Mtu akikufa ugonjwa wake kwa familia mnasema ni mimi. Mtaniacha, nyinyi ni wajinga sana ati oh kitu kifanyika kwa familia ati ni mimi nimetoa mtu sacrifice. Tuheshimiane. Mimi nataka tu kuambia hivi na mimi wacha niwaambie tu kweli.
Nitafanya kile ambacho naweza jua, ni mimi nitakuja, sitaki hata mtu kwa Mungu, nitaweka mtu hata ndani. Msanii mimi nasikia mzuri. Eti kitu kifanyika kwa familia mnaanza kusema eti nimetoa mtu sacrifice kwa nini? Kwa boma yetu mimi. Hiyo ni ujinga gani mnaanza kuniambia hapa, mnaanza kuongea kwa mtandao ati Papa TV ametoa mtu sacrifice? Hiyo ni ujinga gani mnasema? Nyinyi wajinga sana. Mimi nataka niwaambie ukweli, wachane na mimi. Mtu akae maisha yake. Mimi hii imeniuma sana sababu hakuna venye mnaweza niambia ati mimi nimetoa watu kwa sacrifice kwa boma yetu. Hiyo kitu inauma sana. Mimi naweza kubali mtu wote akufa alafu mnaanza kusema ati mimi nime nini? Nimetoa watu sacrifice nini kwa boma kwa familia yetu. Wachana na mimi. Mimi nawaambia tu mara ya mwisho. Wakati mnafanya familia yangu inanitenga huko nyumbani, wanadhania mimi nimeua watu. Mimi hakuna mtu nimeua. Hakuna mtu nimeua. Hakuna mtu nimeua. Mkome, achana na mimi kabisa. Achana na mimi kabisa. Narudia nikirudia, mwachana na mimi kabisa. Hakuna mtu nimeua kwa familia. Sijaua mtu mimi. Mnaniambia nimeua mtu ati nimeingia kwa Freemason. Achana na mimi, na mimi narudia nikisema achana na mimi kabisa. Nyinyi mwajinga sana, takataka umbwa nyinyi. Mnaingilia maisha yangu mkisema ati mimi naua watu. Mnadhani mimi sijaua mtu kwetu. Sijaua mtu kwetu mimi. Sijaua mtu kwetu. Na hapa sijaua mtu kwetu. Achana na mimi. Sijaua mtu kwetu. Mimi sijaua mtu. Sijaua mtu kwa familia baba. Sijaua mtu.
Analia ati jua wewe unaniongelea, mnaanza kusema nimetoa dada yangu kafara, kwani hakuna mtu atakufa nini kwetu, alafu ikue si mimi. Wacha nikuambie Papa TV, anyway, kwenyu sasa saa hizi kufikia mali imefikia, unless ukuje uokoke, watu wakubali yenyewe umeokoka bure. Hata inzi tu ikipita kwenyu ikufe bahati mbaya, ni wewe umetoa. Hata ng'ombe, hata punda, wachana ng'ombe, punda, mende. Mende ikae tu hivi tu ipigwe dawa ikufe tu ya sa jirani. Kwanza itoke ipigwe kwenyu, alafu itoke iende ikufie kwa jirani. Hiyo ni wewe utakuwa umeitoa Illuminati. Sababu ni wewe mwenyewe uliyataka, ni wewe mwenyewe ulitaka hii. Sijui ni kiki, sijui ni nini, sijui ni ubulalifakini gani mnakuwa naye na Chief Bernard, lakini chenye tunajua ulisema nini? Ulisema uko Freemason. Jicho la tatu, na hiyo ndo matokeo ya jicho la tatu. Na bado Juwezi niambia ati nyoka imetoka tu huko from nowhere. From nowhere ikakuja ikamuuma na ikadisappear, haikuonekana na akakufa. Nyoka tu imetoka tu huko ikakuja ikauma yeye. Kuuma yeye kitambo ati itafutwe ipigwe ikapotea. What is that? Ama ni ile chiwawa yako ulituma? Sababu ulisema saizi umepewa chiwawa na Freemason jicho ya tatu, hiyo ndio unaituma inafanya kitu, inafanya anything unataka. We mwenyewe ulituambia. Na ndio nakwambia, unajua vitu zingine mtu anaongeanga kwa hii mtandao na internet never forget. Wewe utadhani umepost leo imepata views, alafu ikasimama ikaacha kumove, ukadhani imeisha. Internet never forget. Mambo yote umeongea, mambo yote umesema, mambo yote umesifia Freemason, mambo yote umefanya iko hapa. Iko hapa. Na ndo hata utisha ati wewe utapeleka watu ndani, wewe ndafunga watu, ndapeleka watu jela. For what? Wewe mwenyewe ulituambia. Sisi tu kutaka kujua mambo yako. Ungeingia ukiwa silent kama kwani ni wewe mwenyewe uko Freemason na Chief Bernard? Kwani wewe mwenyewe uko Illuminati na Chief Bernard? Watu wako huko na wamenyamaza. So ungeingia na unyamaze, hata utustuenge tu umenunua Prado utuambie, oh hii nilibet nikaangukia, oh nilicheza Aviator nikaangukia, oh ubaki ukituambia venye tu inasemekananga, manze ni God. Manze ni God. Imekuwaje? Ni God tu, ni mambo ya Mungu tu. Hatungejua. Lakini wewe umetoka kwa mjengo, tumejua ni mtu wa mjengo, tumejua unaishi nyumba ya mabati pale hivyo. Alafu unataka kutuambia nini? Tunajua saizi the Prado reloaded. We wait, Prado reloaded. Kesho tu utatuambia hapa umenunua V8. Sasa saizi guys, wacha niwaambie Papa TV ako in big trouble. Papa TV ako kwa shida. Familia sasa imemkataa. Bibi ndio huyo ametoroka. Bibi ya Papa TV amemwacha, ametoroka, amesema mimi sasa sitaki kutolewa kafara. Wacha nitoroke, nitoke, niende kabisa. Hayuko.
Unamsikia tu huko kwa mtandao akisema, oh, Papa TV tumie mtoto maziwa, tumie mtoto sijui sukari, tumie mtoto nini. Na mimi hata ningekuwa yeye hata singeitisha hizo vitu. Juu hata kutumia na amchukue. Huyu anaweza kutumia na achukue wewe. Akae tu silent tu, amue tu mi maisha yangu na Papa TV X. Anyway, sorry sana, poleni sana familia ya Papa TV, si Papa TV mwenyewe, familia ya Papa TV, mandugu zake na familia kwa kupoteza msichana wenu, a very beautiful girl manzee, na amebeba. Poleni sana, may God awafariji, awapee nguvu wakati huu wa msiba. Na nyinyi mambo yenu ya familia, nyinyi mtajua venye mtasuluhisha. We don't ingilia mambo ya familia tujue ati mnafaa mfanyie Papa TV, mnafaa mhukumu hii, mnafaa mumpige viboko, mnafaa mtoe longi, mcharaze viboko huku nyuma bila suruali. Hiyo ni mambo yenyu na ni mambo yenyu. So nyinyi mtajua venye nyinyi mtafanya mambo yenyu. Yetu sisi hapa ni kuongea chenye inafaa kuongelewa, tutaongea. Upende usipende, tutaiongea. Sawa sawa. Anyway guys, thank you so much manze for be loyal fans for watching until here manze. Mimi nawapenda sana and I pray every day God awape long life, mzidi kunisupport tufike pale juu, si ndio? Nataka guys tugurume kusubscribe hii channel tufike hata 50 subscriber within this few days imebaki to December, to January, na itakuwa poa sana. Tukianza January tukiwa tumeanza journey nyingine ya kwenda 1 million subscriber. Anyway guys, in the meantime manze nawapenda sana hapa ndani ya BIGY TV. May God bless you so much and keep you safe and heal you kama uko msick, na akupe mahitaji yako yenye unahitaji na maombi yako pia ijibu. In the meantime, God, let me say peace. See you in the next video.